Kutokea Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati wana unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutambaa nayo kijana wako. Fika kiwandani na shilingi 22,000 tu unapata bati original yenye warranty ya miaka 10. Utachagua wewe unataka migongo midogo ama migongo mipana, lakini sisi tutakuuzia kwa shilingi 22,000 tu na usafiri pamoja na misumari tutakupatia. Hilo tuachie sisi, tunalimudu. Mangia njema.
Na kwema
Kwa nini mmefurahia sana Barbara Gonzalez kurejea ndani ya kikosi cha Msimbazi? Mmefurahi sana hasa nyinyi wazee. Kwa nini mmefurahi kupita kiasi?
sio ekopo ni sio already.
Okay.
Mwanamchezo bora anakwenda nje na ndani nje, ofisi za kafu anaingia kama nyumbani kwake. Mpambanaji vizuri sana Pablo Gonzalez.
Okay. Okay.
Ni mtu sana.
Na ndio maana mmefurahia sana.
Ya, sababu mtu mmoja Hersi anaingia watu 10 kwa Babla.
Okay. Ah?
Engineer Hersi watu 10 wanaingia kwa Babla.
Hersi? Yani Babla mmoja Hersi, Engineer Hersi 10.
10. Yeye alikataa kwanza mkataba wa GSM, yeye aliokataa. PGC anacheza Real za Zambia. Goli 2-1 kule, goli kafungwa fute machozi Asante Lunga. Simba hatua inayofuata.
Yeah.
Narudi tarehe 10, 11 kwa siku ya Ijumaa. Maandalizi ya siku ya Jumamosi, mechi ya dabi. Mechi ikawa na 1-1. Akakataa baba kwa GSM. Picha GSM kaingia mkataba mgombea mwenza ligi. Baba kakataa. Picha kocha ni Fabio Martinez, Hispania. Ila ujue kule pre-meeting baba akasema toa mabango ya GSM ndio kocha wangu akae. Bila hivyo hakuna mahojiano. Na umpigi faini wote. Wakatoa bodi ya ligi. Mguto na Masika Songo na Bolimanda. Wakatoa mabango wale. Kocha kahojiwa na captain. Wakatirika. Sasa mengine sasa ya uwanjani.
Yeah.
Akatembea uwanja mzima Lupaso. Haya yote atoke.
Chuma.
Akatolewa. Wewe mpambanaji sana mwana mama.
Kwa hiyo mnafurahia kimerejea chuma.
Ya
Yanga Afrika kazi anayo.
akae chonjo.
Na salamu zimemfikia.
Ndio maana jana walikutana jana jioni mchana kikao chao kule
Lakini we mzee Mangai, tunza kauli yako hiyo ya Babla mmoja Engineer Hersi 10.
na
Wananchi wanakufuatilia vizuri. Babla mmoja engineer 10.
kweli kazi yake inaonekana kazi yake
Lakini mmejipanga vipi kwanza? Maana mimi nataka tunapiga story tu za kawaida. Mmejipanga vipi kwenye swala lako lile unasemaga mambo ya mila, mambo ya desturi asili?
na desturi. Tunajipanga vizuri. Naona maandalizi ya Simba Day yakiisha, tutajiandaa mechi ya dabi yako maandalizi jumla.
Lakini mwanamama huyu anaelewa kwamba kuna asili.
Anajua mbona sasa alikuwepo Simba. Sasa alikuwepo Simba.
Na yeye alikuwa anaitumia ujue. Na nyinyi wazee mlikuwa mnampatia asili ya mambo.
Alikuwepo Simba. Hakuna mtu kuacha asili yake. Ferguson anatoka Uingereza anakwenda Kongo, anakwenda Malawi. Anafuata nini?
Sasa Alex Ferguson anakwenda Kongo, anakwenda Malawi.
Yeah. Anafuata misikacha.
Sasa Afrika si tuna utajiri wa vitu vingi, anakuja pia kufanya utalii.
Anafuata kacha. Sio utalii. Sio utalii.
Sir Alex Ferguson
Yeah, kocha mstaafu amecheza, kocha mstaafu.
mstaafu wa Manchester United.
Yeah, Mashetani Wekundu. Ni kocha wangu bora sana.
Ndio. Mangia, unanifurahisha sana mzee wangu, unanifurahisha mno.
Ndio maana kaambia mtu aache asili yake. Huwezi kuacha asili.
Hebu niambie huu uongozi sasa huu ambao umeteuliwa na Mohamed Mo Dewji, wewe umekugusa kiasi gani na kwa namna gani unaona unakwenda kuwachoma wananchi?
Mimi ni fresh sana kwa mwenyekiti wa bodi Magoli.
Ndio. Magoli.
Sio mwepesi kama ni Mzania waliondoka.
Okay.
Kwa msimu uliisha. Sio mwepesi. Kama ni mbichi ni mbichi Magoli nakwambia.
Kama imeiva
Inaiva. Sababu unaona fainali ya Simba inachezwa Zanzibar, Magoli anapiga hii kwa Mkapa.
lakini ikashindikana.
Mungu Sasumani ikawa ni ngoma ni ngumu. Lakini kama ilikuwa fanikiwe Magoli keshinda, sababu Magoli ni mpambanaji nje, ndani na nje ya uwanja.
Ndio. Nje.
Popote Simba ikienda Magoli yupo. Yeye ndiye aituletea Papa Sako, Kanuti, Inonga, Yali Bwalya na akishirikiana na marehemu Hans Poppe.
Pep Osman Sakho. Vyuma vyote hivi. Hans Pop.
Kwenye Simba yao. Tukapata Kanuti. Unaona mchezaji bora Simba alipata. Kisi Mugalu airport pale. Kampala pale. Ngoma Kapesha Kaniki. Namba 6 pata namba 6.
Oh.
Wapi bana wewe? Cheza na Simba wewe.
Ngoma kavishwa asili. Watu wakajua mganga anapita, kumbe ndo namba 6 anapita.
Ndio inapitishwa. Akamaliza kila kitu haya. Watu wakazungumza ana pancha ziko wapi? Kacheza katufisha finali Ngoma.
Oh, yes, ni kweli kabisa.
Mchezaji bora sana. Kwa yani watazungumza mengi, lakini Simba kapata uongozi bora wa bodi.
Okay.
Sio kulegalega. Hii Magoli kanyosha, Babu ananyosha, Mkwabi, Hussein Kita, Azim Dewji.
Okay.
Kila mtu anajua ubora wake. 93 kafanya nini kitu gani? Kila mtu dunia nzima inamtambua Afrika. Azim nani? Kazunguka na timu mechi zote mpaka finali Simba. Kazunguka si KMC, si kwa Mkapa, si wapi, Red Arrows Zambia, anakwenda Angola, Constantine, anakwenda Tunisia.
Mzee Dewji huyo amepambana na Simba yake.
Na Simba popote Simba yupo.
Hawa watawavusha hawa kwenye nchi ya ahadi.
Yaani tukiwa na umoja sisi tutatoboa.
Ikiwa na umoja mnatoboa.
Tutatoboa. Na Magoli kasema anataka kurudisha umoja wa Simba.
Magoli.
Akiwa kama mwenyekiti wa bodi anakutana na matawi yote Tanzania nzima. Matawi yote.
Lakini hawa wote bosi wao ni Murtaza Ali Mangungu.
Lakini mpaka mchakato kamilike ndio Mangungu ana kauli. Lakini chairman
Ndio. Sisi tunazungumza, ndio mzee wangu Mangia, hawa wote hawa viongozi wa Simba bosi wao si mzee Murtaza Ali Mangungu?
kwani kwenye mkutano wa bodi anaendesha nani? Sasa anaendesha Magoli.
Hata kama kwenye bodi sasa yeye ndio bosi, yeye ndio anamiliki upande wa wanachama, na
Yeye anaingia kama mjumbe.
Mangungu kule anaingia kama mjumbe, lakini yeye ndio mwenye hisa nyingi 51.
Ya. Na kwa timu kashika nani? Kwa timu kasajili nani? Si tajiri mwenye 49. Ndio kasajili.
Mwenye 49.
Ndio mwenye timu.
Sasa kwa nini nyinyi Simba mnaegemea upande wa bodi hasa, lakini wakati nyinyi maslahi yenu kama wanachama na mashabiki yanatakiwa yaelemee zaidi huku kwenye upande wa Murtaza Ali Mangungu? Yule ndio mwenyekiti wa wanachama bwana, na yule ndio upo upande wa mashabiki na wanachama wa klabu.
Ndio maana kwa habari sisi tunamuomba sana Sisi Magoli awaite matawi yote Tanzania nzima, akaeneo chini asikize kelele zao. Sababu mashabiki wanachama na mashabiki wanataka uchaguzi wa matawi, wilaya na mkoa, ndio kiu chao. Ili afanikiwe Simba isimame na bodi ifanikiwe, afanye uchaguzi wa matawi Magoli akaeneo chini matawi yote asikize kero cha mashabiki matawi yote. Tatizo nini?
Yeah.
Matawi yanakufa ya Simba hana nguvu. Au matawi mawili yana nguvu, lakini yako matawi mengi sana. Yako mengi lakini matawi hayana nguvu. Ndugu mwandishi habari, matawi mengi hayana nguvu.
Hayana nguvu.
Kwa nini?
Okay.
Wanachama wapya hakuna. Kuna watu wanakufa, hakuna mtu aliingia kuna. Lazima ufanye sensa.
Ndio.
Ndio kitu kinaangusha Simba sasa. Sikufichi sasa.
Kwa hiyo nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo ni tayari mmeshamtambikia mwanadada Barbara Gonzalez na mmempa baraka zote kama wazee kwa ajili ya kuiongoza Simba eh?
Yeah. Sababu aliondoka epana kiafya afya kukabidhi ofisi na sasa ikaudi kivingine sosi yote kauli kama mjumbe.
Yeah.
Kwa na ushauri wake lazima watamsikiliza. Sababu pinje iko CEO watu wanaona mambo mengi kataanza mchezaji kujua mishahara ya wachezaji, yeye ndiye Barbara Gonzalez kainyosha.
Mambo alikuwa anayafanya.
Hakuna 10% ya wachezaji hakuna. Sababu hizi timu hizo watu wanapata wachezaji kama mchezaji wake. Baba alifuta hiyo ujinga.
Kaja kafuta, sasa hivi mambo yamenyoka.
Akafuta hivi mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ndio maana kuna Simba sasa hivi inanyoka.
Vizuri.
Ni Barbara.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante.
Yeah, tutakuja tena kupiga story nyingine.
Asante.
Muda unatulimit, lakini una vitu vingi sana mzee wangu Mangia.
Sawa. Asante.
Bwana ni mzee wangu Mangia huyo, baada kumsikia akizungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa MC Sisco, namba yangu ya simu sijabadilisha. Ni cheki kwenye kazi ili tuje tufanye kazi. Mimi sioni kazi kufanya kazi, sababu kazi ndio inafanya mimi niendelee kupata kazi. Ni 0782 055 044. Itosha kusema waila lika maasalam.